Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa sasa. Yula aliyekuwa mwanaharakati ama mwanaharakati na mwanasiasa hapa nchini Kenya, namzungumzia Morara Kebaso, amekamatwa. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa mwanaharakati na mwanasiasa Morara Kebaso ameweza kukamatwa akiwa eneo la Kahawa Sukari huko maeneo ya Kiambu, lakini kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi huko maeneo ya Nairobi. Taarifa zikieleza kwamba huenda serikali ya Rais William Ruto inamuinda yule ambaye ni Mheshimiwa Morara Kebaso. Ikumbuke kwamba Kebaso amekuwa mojawapo ya viongozi na wanaharakati ambao wameendelea kuimulika serikali ya Rais William Ruto. Lakini sasa jambo ambalo linawachanganya Wakenya ni kwamba inakuwaje Morara Kebaso anakamatwa kabla ya hoja ya kumng'atua Rigathi Gachagua kuweza kusikilizwa hapo kesho, na ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda kuna njama fiche ambapo Morara Kebaso amekuwa mojawapo ya viongozi ambao wameendelea kuilaumu serikali ya Rais William Ruto, na pia tuliweza kushuhudia Morara Kebaso alifichua kwamba mchezo ambao unachezwa na Rais William Ruto na Rigathi Gachagua ni mchezo wa kuweza kuwapumbaza tu Wakenya wakati ambapo serikali imeshindwa kuweza kutekeleza majukumu yao. Sasa wengi wa Kenya wanajiuliza maswali chungu nzima, je, Morara Kebaso yuko wapi? Ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba je, ni sababu ipi ambayo imefanya maafisa wa polisi kuweza kumchukua Morara Kebaso? Ndio maswali ambayo kila mmoja anajiuliza, lakini tunafuatilia kwa kina kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wanasema kwamba huenda Morara Kebaso ameanza kuwa tishio kwa Rais William Ruto, na ndio maana sasa Ruto anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anazima wapinzani wake. Je, unafikiria kwamba labda Morara Kebaso anaweza kuwa anahusishwa na Rais William Ruto, ama unafikiria labda huu ni mchezo ambao unachezwa na viongozi hawa?